Karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kumuyola, anayepatikana kwa simu nambari 0763 9882 44, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama na kumbukumbu nzuri, utakumbuka kwamba sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mara baada ya mimi kutoka kuazima baisikeli, nilipofika tu nyumbani mama alikuwa anatoa povu mdomoni. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya pili. Aliendelea. Nilizidi kumwamsha mama yangu, lakini wapi, mama alikuwa amekaa kimya tu. Nikajaribu kuipaza sauti yangu iliyoparaza kutokana na wimbi la huzuni, ikawa inasikika mpaka nje, lakini wapi, mama aliendelea kukaa kimya vile vile. Mama alikuwa anaendelea bado kuwa kimya vile vile. Nikapata wazo ambalo likaniviringika kama gurudumu kwenye kilindi cha ubongo wangu. Nikachukua maji ya baridi kwenye kata nikamwagia usoni, lakini wapi, mama bado alikuwa anaendelea kuwa na hali ile ile. Mama alikuwa bado amelala. Nikaanza kung'amua na kutafsiri maana ya ukimya ule ambao mama anauonyesha kwa muda mrefu sana. Nikaanza kuwaza nini chanzo cha mama kwa vile. Nikaanza kufikiria sana pale ndani. Mdogo wangu akatoa wazo kwa sababu zahanati ilikuwa mbali. Akasema inapaswa tu nikasage unga tu pika. Mama atakuwa ana njaa kali sana tangu jana mchana hajala chochote, na ukizingatia ni mgonjwa vile vile. Alitoa wazo mdogo wangu Mariana. Hakuwepo mtu mwingine mkubwa wa kutusaidia mawazo, lakini mimi tu na mdogo wangu ndio tulioanika na kuanua, ndio tulikuwa tunapanga na kupangua, na tena ndio sisi wale wale wa umri wetu ule ule tuliganga na kugangua vile vile. Hakukuwa na mtu yoyote wa kutusaidia. Hakukuwa na mtu yoyote wa kuweza kutusaidia. Tulipanga kumpeleka mama zahanati kesho yake asubuhi. Kwa bahati nzuri, siku ile iliyofuata tuliamka salama salimini. Nikaiweka vizuri baisikeli niliyokuwa nimeichukua jana kwa jirani, na ikatusaidia kwenda mjini kusaga unga, tukakoroga uji, tukasaidiana mimi na Mariana kumnywesha pia mama yetu mzazi. Na tulipomaliza kunywa, nikajaribu kumbeba mama yangu na nikagundua kwamba mama alikuwa amepungua sana uzito. Alikuwa amepungua sana uzito mama yangu. Alikuwa ni mwepesi mno. Alikuwa ni mwepesi sana mama, kwa sababu hata nguvu kidogo zilizokuwa zimeongezwa na mdogo wangu zikafanikisha kumweka mama kwenye baisikeli ili tukaikamate njia ya kwenda zahanati iliyokuwepo kilomita 9 kutoka nyumbani kwetu. Tuliweza kumpakia mama kwenye baisikeli. Mariana, usisahau kanga yake. Nilimkumbusha mdogo wangu Mariana afungashe vitu vyake bila kuisahau kanga ya mama. Ilikuwa ni kanga moja tu ile ile iliyokuwa ni nzima. Kanga zake nyingine zote zilikuwa zimechanika sana na nyingine zilikuwa zimebadilika na kuwa matambala yaliyokuwa anayatandika chini. Kanga nzima ilikuwa ni ile ile moja tu. Sikuweza kuendesha baisikeli, bali nilikuwa naisukuma kidogo kidogo, na mdogo wangu akiwa anamshika mama vizuri. Nikazidi kujipa moyo. Macho yangu yalipotazama mbele yakakutana na barabara mbovu yenye tope. Maji yalikuwa ni mengi yametuama barabarani, na uchafu ulikuwa ni mwingi ulikuwa umerundikana makundi makundi sehemu ambazo mifereji ilikuwa inakatisha kwenye vizuizi kama vile mawe na miti. Ilikuwa ni barabara mbovu mno. Barabara ilikuwa ni mbovu sana. Miguu yangu ambayo sikuwa nafahamu kabisa hata saizi yake ya viatu ilikuwa inaogelea kama miguu ya bata maji kwenye maji yale machafu. Nilikuwa nayakanyaga bila shida. Mvua ilikuwa imekatika mara baada ya kunyesha usiku mzima. Hakukuwa na mvua tena mchana ule baada ya kunyesha mvua kubwa usiku mzima, na watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Wengi walikuwa wanaenda mashambani, lakini kichwani nikaanza kujiuliza katika kichwa changu, nyumba yetu ingekuwa ya bati nisingechota maji asubuhi ya leo. Ningeliwahi nikampikia mama uji, na sasa tunaenda tu hospitali akiwa hajanywa hata uji. Sasa itakuwaje? Itakuwaje nisi kiniuliza kama mgonjwa amekula nini? Nitamjibu nini mimi? Au nimwambie kwamba amekunywa? Au nisimdanganye nimwambie ukweli kwamba mgonjwa hajala kitu? Sawa basi, Nitajua mwenyewe cha kufanya mbele kwa mbele. Hayo ndiyo yalikuwa ni mawazo yangu, huku mikono yangu ikiwa kwenye usukani wa basikeli ya mzee Lutemi. Nilikuwa nimeikakamaza kama mpiganaji wa masumbwi. Kwa sababu barabara ilikuwa imeharibika sana, ilikuwa imekatiza kwenye bonde ambako mto ulikuwa umepita, na ili tuifikie ile njia iliyoenda moja kwa moja kwenye zahanati, ilikuwa ni lazima tuvuke kwenye mto ule. Kwangu ukawa ni mtihani mwingine. Ulikuwa ni mtihani sana kuvuka katika bonde lile. Ulikuwa ni mtihani sana kwangu. Mdogo wangu naye hakuchelewa kuuliza pale tu alipoona sintofahamu. Kaka, tutapitaje sasa hapa? Aliuliza mdogo wangu Mariana. Aliuliza vile mdogo wangu Mariana. Ningemjibu nini mimi unadhani, wakati hata mimi sina uhakika wa kulivuka jenga lile? Nilimlilia tu Mwenyezi Mungu moyoni mwangu nikitaka nisaidie. Nilikuwa namlilia tu Mwenyezi Mungu. Nilikuwa namuomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie tuvuke salama kwenye lile bonde. Mama yangu alikuwa amepoteza fahamu kabisa akiwa kwenye baisikeli. Sikujua kabisa hata kama yuko hai au alikuwa tayari ameshafariki dunia mama yangu. Nilikuwa sijui kabisa. Baisikeli ikawa imekaribia kwenye huo mto. Maji yake hayakunitisha kwa sababu yalikuwa yametulia, na ikasikika tu sauti ikiyasukuma taratibu kutoka vilimani kwenye eneo la tambalale. Nikaapa kwa nafsi yangu kwamba nitauvuka tu ule mto. Niliapa vile kwamba ni lazima nitavuka. Nilipomtazama mdogo wangu alikuwa na hofu sana. Nikamtia moyo kwa maneno ambayo hata sikufahamu kabisa ukweli wake. Usijali mdogo wangu Mariana, japo hakuna maji mengi tunaweza kuvuka tu, na kama tukivukia pale ni hatari kuliko hapa. Nikazungumza nikiwa namuonyesha kwa kidole sehemu ya mto yenye kina kirefu. Haikuwa mara yangu ya kwanza kuvuka kwenye mto ule, lakini ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwa upande mwingine kuvuka nikiwa katika hali ngumu kiasi kile. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Nilikuwa katika wakati mgumu sana kuvuka kwenye mto ule, na mama akiwa nyuma ya baisikeli tukimpeleka zahanati. Binafsi shida zilikuwa zinanipa vazi la ujasiri. Mimi nikawa najiona kama kijana mwenye umri mkubwa. Nilikuwa najiona sawa kabisa na vijana wenye rika la kujitegemea. Nilikuwa kama kichwa cha familia hiyo ya marehemu mzee Kahema. Nikamwambia mdogo wangu Mariana nisubiri tu nijaribu kuvuka mwenyewe, maana ikitokea hatari inaweza kuwa yetu sote watatu na akakosekana kabisa kutoa msaada. Mariana, niombe tu nivuke tu salama hapa. Jambo sijali, sawa. Sawa kaka. Mimi lakini naogopa. Mariana, usiogope. Wewe niombe tu mdogo wangu, sawa? Sawa kaka. Lakini mshike vizuri basi mama atadondoka. Nikashikilia usukani mkono mmoja na mkono wa pili nikawa nimemshika mama vizuri. Nilimfunga na kanga kwenye mgongo ili asitingishika na akadondoka. Nikaisukuma baiskeli kwenye maji, nikapiga hatua ya kwanza na nikamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtazama mdogo wangu kwa nyuma. Lakini kumbe yeye alikuwa ameziba macho yake na mikono akiwa anaogopa kweli kweli. Nilikuwa naogopa, alikuwa hataki kabisa kuangalia vile ambavyo nilikuwa navuka. Nilikuwa naogopa, uoga ulikuwa umemmeza mzima mzima. Nikapiga hatua nyingine, mara ghafla mama, mguu wangu wa kushoto ukateleza, mikono yangu ikaachia usukani wa baisikeli, nikailalia kwa upande wa kulia ikadondoka na mimi nikaifuata. Mama alikuwa amedondoka vibaya mno kwenye maji. Niliweza kuzisikia kelele kama mawe makubwa yakiwa yamepondwa. Mama alikuwa anasukuma na maji. Mara ya mwisho nikamwona mdogo wangu akipiga kelele za msaada, na sikumbuki kabisa kilichoendelea baada ya pale. Sikumbuki kabisa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kiliendelea? Hali ya mama ilikuwaje baada ya tukio lile? Na je, mimi hali yangu ilikuwaje vile vile? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya Lifute Chozi Langu.